Tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe na maisha ya maombi. Kitabu cha Luka kinaonyesha maisha ya Yesu na maombi. Katika Luka 3:21 mpaka 22, Yesu alipokuwa akiomba, mambo matatu yalifanyika. Mbingu zilifunguka, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka juu yake, sauti ikasikika kutoka mbinguni, "Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye." Katika maisha yetu ni lazima tuombe ili mbingu zifunguke kwa ajili yetu. Nguvu za Roho Mtakatifu tujazwe ili tusikie sauti kutoka mbinguni na tusipate taabu katika kufanya kazi ya Mungu. Katika Luka 5 mstari wa 15, habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano wakimsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Pamoja na kwamba alikuwa Mungu, alitenda miujiza mingi, lakini Luka 5:16 inamuonyesha Yesu akijiepua na kwenda mahali pasipo na watu, patulivu na kuomba. Sisi je, si zaidi sana tulio mti mkavu? Yatupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa.
Yatupasa kumwomba Mungu siku zote.
Siku zote.
Yatupasa kumwomba Mungu siku zote.
Oh, maombi ni ufunguo.
Katika maombi mbingu zitafunguka kwa ajili yetu.
Maombi.
Katika maombi tutajazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Katika maombi tutasikia sauti kutoka juu.
Hallelujah. Baba.
Wapendwa, tuombe. Katika maombi tutasikia sauti kutoka
Hallelujah. Kutoka kwa Baba yetu mwema, mwema sana. Oh.
Tuombe.
Katika Luka 6 mstari wa 12 mpaka wa 16, Yesu alikesha usiku kucha akiomba ili kutafuta au kuchagua wanafunzi. Hata sisi katika mambo yanayotaka maamuzi, tusiamue tu, tuombe uongozi wa Mungu, tutafanikiwa. Luka 9:18, Yesu wakati mwingine alijitenga na wanafunzi akaomba peke yake. Maombi haya yatakupa uhuru kueleza mambo ya siri yaliyoko ndani yako. Katika Luka 9:28, hapa aliwachukua Petro na Yohana akaomba pamoja nao. Hivyo maombi ya pamoja yana nguvu. Na katika Luka 9:29 inamuonyesha Yesu akibadilika sura yake. Na wewe unapokuwa katika maombi, uwepo wa Mungu utakubadilisha mtazamo wako, utafanana na Mungu. Sisi tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, lakini shetani aliharibu sura ya Baba ndani yetu. Kitakachoturudisha kwenye asili yetu ni maombi, na ndipo utaona kama anavyoona Mungu, utatenda kama yeye. Lakini je, tunaomba ipasavyo? Luka 11 mstari wa kwanza, wanafunzi wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Yakobo 4 mstari wa 3, kwa maana tunaomba vibaya. Hivyo wakati wa maombi, acha mazoea, ondoa kujua kwako, nyenyekea, mwachie Roho Mtakatifu ambaye hutuombea kama atakavyo Mungu. Haleluya, haleluya. Rumi 8:26.
Yatupasa kumwomba Mungu siku zote.
Tuombe kwa bidii.
Katika maombi tutasikia
Haleluya.
Kutoka juu.
Kutoka kwa Baba yetu, wapendwa wote. Marufuku kukata tamaa.
Katika maombi tutasikia Sauti kutoka juu.
Haleluya. Kutoka kwa Baba yetu mwema, mwema sana. Atasema na mioyo yetu Baba.
Katika maombi Tutasikia Sauti kutoka juu.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, wapendwa.